Wiki iliyopita Zari alikuwepo nchini Uganda, na alipokuwa Uganda kuna picha mbalimbali ambazo tuliziona tangu Zari anaingia Uganda, namna ambavyo alipokelewa na Waganda, watu walivyomfurahia na nini. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vilimpeleka Zari nchini Uganda. Kwanza kabisa kulikuwa kuna event ambayo Zari alikuwa mgeni rasmi, na alipofika pale kuna video, kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona. Sasa kama ambavyo najua, mara nyingi sana Zari ni mtu wa design, ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa vitu ambavyo vinakwenda na wakati. Na watu wengi sana wanamsifia Zari kwa hilo, kwa sababu Zari ni mwanamke mwenye pesa zake na uzuri, anajua kupangilia vizuri kabisa mavazi ambayo Zari anayachagua. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanamsifia sana Zari. Of course kuna baadhi ya watu wana pesa nyingi sana, lakini ukija kwenye swala zima la mavazi, namna ambavyo wanajipangilia wanakuwa kama hawajui hivi, lakini upande wa Zari anaweza vizuri kabisa. Sasa kuna clip ambayo ilimuonesha Zari amekuwa kama anashindania mashindano ya urembo, anaonesha urembo wake, namna ambavyo anatembea na nini, watu wakasema kweli Zari anafaa. Sasa kuna ile nguo ambayo alivaa siku ile, ilikuwa ni nguo ya kijani, ni ya green na ina mpasuo mkubwa kabisa hapa mbele. Na hiyo nguo Zari ameposti siku ya jana kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa amevalia nguo ya green na ina mpasuo mkubwa kabisa pale mbele. Sasa pale chini kuna comments mbalimbali ambazo watu wameanza kucomment baada tu ya Zari kuposti picha ya namna hiyo. Kwanza kabisa baadhi ya watu wamemsifia kwamba Zari unapendeza, uko smart na nini. Watu wengi sana wamemsifia hilo, lakini kuna mashabiki ambao mara nyingi sana wanapenda kukosesha watu amani. Pale chini kuna huyu shabiki amemwandikia Zari maneno yafuatayo. Amesema Zari hauwezi ukavaa nguo ambayo inafunika mwili. Mbona mara nyingi sana unavaa nguo ambazo zipo wazi mwili, inakuwa sio nzuri, inakuwa haipendezi. Zari pale chini ameandika na kumjibu shabiki kama ifuatavyo. Amesema hapana, siwezi. Kwamba Zari amekataa kuvaa nguo ambayo inamfunika, nguo ambayo inamsitiri, nguo ambayo haionyeshi sehemu kubwa ya mwili wake. Zari amesema hapana, siwezi. Sasa hapo chini kuna comments mbalimbali ambazo kuna baadhi ya watu wakaanza kusupport ile comment shabiki, lakini pia kuna baadhi ya watu wakaanza kumkosoa shabiki na kumsupport Zari the Boss Lady. Asilimia kubwa hapa tunaona watu wanaanza kumshambulia Zari na kusema kweli Zari kwa umri aliofikia, this time ana miaka kama 40 na kitu hivi, watu wanasema kwa umri aliofikia ingependeza zaidi kuvaa nguo ambazo zina heshima, nguo ambazo zinafunika mwili wake, na kama ambavyo najua Zari ni dini ya Kiislamu, hivyo basi inashauriwa kuvaa nguo ambazo hazionyeshi sehemu kubwa ya mwili wake kama vile ambavyo Zari anaonyesha. Lakini pia sasa hivi kama ambavyo najua Zari ni mama watoto watano na watoto wake wote wakubwa wanashinda vizuri tu Instagram. Sasa imagine mtoto anaingia Instagram anakutana na picha za mama kama zile. Hivyo watu wanamshauri sana Zari kusema kwamba sasa hivi umri wake umekuwa na watoto wake ni wakubwa, wote wako Instagram. Hivyo ingekuwa ni jambo la msingi sana kama Zari angejijali zaidi kwenye mavazi ambayo anavaa, lakini pia angekuwa na heshima na watoto wake, kwa sababu kupishana na mama namna ile amevaa mavazi kama yale inakuwa sio nzuri katika malezi ya watoto. Hivyo ndivyo ambavyo watu wamemshauri, hivyo ndivyo ambavyo watu wanahitaji Zari kubadilika na kuwa mtu wa namna hii, mtu wa kuvaa nguo ambazo zinafunika. Lakini pale chini tunaona Zari amebisha, Zari amekataa kabisa na kusema kwamba hapana, siwezi, na mwishoni akamwambia pole. Lakini pia kuna baadhi ya watu wameanza kumshambulia huyo shabiki na kuanza kumwambia akivaa yeye nguo ambazo zinafunika mwili mzima inatosha, sio lazima aanze kuwa force wakina Zari na watu mbalimbali kwamba waanze kuvaa nguo za kujifunika. Hiyo ndio issue ambayo imeongelewa na hilo ndio jambo ambalo limehappen moja kwa moja kupitia Instagram. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuandika comment kuhusiana na issue nzima ya Zari kuvaa mavazi ya aina hii. Unahisi kuna effect yoyote kwa watoto? Unahisi si jambo zuri kama mtu ambaye anafuatiliwa na watu wa rika tofauti? Kwa sababu sasa hivi Zari anafuatiliwa na watoto, anafuatiliwa na watu wa rika tofauti. Unahisi anakuwa ni mfano mbaya wa kuigwa na jamii? Hapo chini Andika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.